Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sahibul barakat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu Waislamu wa Tegeta, Tegeta gani ni? Tegeta msichoke. Basi msichoke kweli.
Takbir.
Tegeta msichoke, kwa fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwa mara ya kwanza kuswali swala ya Ijumaa hapa. Mlipokuja kwangu kunieleza juu ya hitajio la nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kulikuwa na mahala ambapo mnataraji kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mahala hapo pakachukuliwa na mtu mwingine, pakavamiwa na kuendelezwa. Mkasema kuna mahala pengine mnahitaji kujenga nyumba ya muda ili muendelee kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nikasema ni jambo jema, mkifanya hivyo nami nitahudhuria, nitakuja ili tuswali pamoja.
Takbir.
Kwa hakika, kwa mujibu wa maelezo niliyoyapata kwamba eneo hili bado alijawa rasmi kuwa ni lenu, ni eneo la mamlaka zetu za serikali, lakini mamlaka zina uwezo wa kufanya lolote. Kwa hiyo mimi kama shekhe wenu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, tutachofanya ni kuziomba hizo mamlaka. Bahati nzuri mamlaka zetu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mamlaka zinazomheshimu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakumbuka Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliombwa ardhi na taasisi ya Al-Hikma. Mheshimiwa Rais aliwapa na mpaka sasa wanaliendeleza eneo lile ambalo lilikuwa ni open space. Hata hili pia tunaye Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kufanya lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hii imejengwa hapa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya mtu yoyote. Hakuna anayelala hapa na mkewe wala mumewe. Na Mwenyezi Mungu tunamwambia kwamba ya Rabbi, tumejenga nyumba hii ili tukuabudu, si kwa lolote. Kipande hiki kimewekwa hapa ya Rabbi ili kikuabudu wewe, tukuabudie wewe. Kwa hiyo tunakiweka katika uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakilinda ili aendelee kuabudiwa mahala hapa. Na yule asiyetaka Mwenyezi Mungu aabudiwe hapa, basi Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa Ramadhani hii na Qur'ani yako tunakuweka juu ya shingo yake na tunajilinda na shari zake. Wewe ndiye uliyemuumba yule ambaye anataka wewe usiabudiwe katika ardhi hii. Mfanye utakavyo. Roho ni yako umempa, Mwili ni wake, umempa, ndiye uliyemuumba. Sisi ya Rabbi tunakuweka juu ya shingo yake na tunajilinda na shari zake. Kila ajaye na shari dhidi yetu Mwenyezi Mungu anaijua yake siri, aivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Kipande hiki Mwenyezi Mungu leo kwa mara ya kwanza tumesimamisha sala ya Ijumaa. Tunakuomba ya Rabbi idumishe sala hii. Wewe ndiye mwenye haki ya kuabudiwa. Kwa utukufu wa Ramadhani hii tunakuomba tupe taufiki ya kuendelea kukuabudu katika kipande hiki kwa nguvu zako na uwezo wako. Kwa hiyo sisi kikubwa nia zetu ziwe njema, iwe ni ikhlasan lillah. Yani hili jambo ile tumelifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya ushindani na mtu yoyote au watu wowote au kundi lolote. Iwe mmefanya kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kwamba ya Rabbi tumejenga hii sehemu, tunataka tukuabudu, hatuna mahala pa kuabudu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba mamlaka zetu zitaona namna ya kusaidia, zitaona namna ya kusaidia ili Mwenyezi Mungu aendelee kuabudiwa, na mamlaka zetu na nchi yetu inaendelea kupata amani. Mnadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Tanzania na mamlaka zetu kadri zinavyomheshimu Mwenyezi Mungu, ndipo nchi yetu tunaikuta ina amani na utulivu, ina baraka. Leo COVID-19 imekuwa ni historia Tanzania. Watu wanashangaa ni nchi ya namna gani. Watu bado wanateseka huko na majirani zetu bado wako kwenye lockdown, lakini wakiingia Tanzania wanashangaa. Leo tumeswali hapa, hakuna hata mmoja mwenye barakoa. Tunapanda madaladala, tunakaa, wanashangaa. Masokoni wanashangaa. Jana nimeambiwa Uturuki pale, kwa sababu ni nchi ambayo wanaingia watalii wengi, jana wameweka lockdown mpaka Eid imalizike, hakuna kuingia, hakuna kutoka, na nchi mbalimbali duniani. Lakini Tanzania kwa nini? Kwa sababu tunamtanguliza Mungu na serikali yetu inamtanguliza Mungu. Viongozi wetu ni waumini, tena sio waumini wa kubabaisha, ni waumini wanamjua Mwenyezi Mungu na wanafanya ibada. Sitarajii kwamba wanaweza kutunyima sehemu hii kwa ajili ya kufanya ibada, sitarajii hilo, kwa sababu anayeabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi hii ni mali ya nani? Ni mali yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi mulku samawati wal ard, ni milki ya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na ardhini. Vilivyomo mbinguni na ardhini ni milki yake. Sasa mbingu na ardhi vitakuwa vya nani? Kama vilivyomo mbinguni na ardhini ni milki yake, sisi mali zetu na kila kitu chetu ni milki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambie ardhi itakuwa ni ya nani? Ni yake yeye mwenyewe. Khalaqa as-samawati wal ard, mbingu na ardhi ni vyake, na hii ni ardhi yake. Kwa hiyo naamini kwamba eneo hili litapatikana biidhnillah kwa taratibu, zifuatwe taratibu, na sisi tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetukusudia kwa ubaya tumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amshughulishe, ampe maradhi ambayo la qibala la hata yaweza. Sisi tunataka kumwabudu Mungu, hatutaki kucheza hapa. Tuna nyumba zetu, kila mtu ana familia yake, lakini hapa ni kwa ajili ya Allah. Hii ni Baitullah walana buyutun, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na sisi tuna nyumba zetu. Sasa ukigombana na nyumba hii unagombana na nani?
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunakuachia wewe ambaye ataitaka ufisadi, uharibifu, kwamba wewe usiabudiwe katika nyumba hii. Kwa hiyo kwetu sisi ni umoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Shikamaneni muwe wamoja. Na msikiti huu leo mmeanza Ijumaa, maana yake uendelee hivyo.
Takbir.
Ni kwa hamna sehemu ya kuabudia. Basi wahimizeni na wengine tuje kuswali hapa, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuiombee nchi yetu, tumuombee rais wetu, tumuombee makamu wa rais, waziri wetu mkuu, baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, serikali yetu, wakurugenzi, serikali yote tuiombee dua. Na hizo dua tunaziombea wapi? Tunaziombea fi buyutillah, katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Katika moja ya nyumba ya Mwenyezi Mungu ni hii. Hii ishakuwa ni nyumba ya nani? Nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si yetu hii. Wewe ukiifanyia ifigisu figisu, unaye unayegombana naye, sio sisi. Mwenye nyumba yake ndio utapambana naye. Inna lilbaiti rabban sayahmi. Abraha alipotaka kuja kuvunja al-Kaaba wakati ule, anaendewa Abu Talib, anaambiwa bwana, kina Abraha huko wamejipanga kutoka Habasha, wanakuja kuivunja, kina Abraha kuivunja al-Kaaba, unafanyaje wewe? Yule babu yake Mtume alisemaje? Inna lilbaiti rabban sayahmi, nyumba ile bwana ina mwenyewe, atailinda mwenyewe, yuko mwenyewe ndo atailinda nyumba ile. Walipokuja Abraha na tembo wake kuja kuivunja al-Kaaba, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hamkuona nyinyi Mola wako alivyofanya juu ya wale watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, vitimbi vyao vile hakuvifanya katika udhalili kabisa. Wa arsala alaihim tayran ababil, akawatumia ndege wale, ndege ambao Mwenyezi Mungu aliwapa vijiwe vya kuwaangamiza. Tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul, waliangamia. Mwenyezi Mungu aliilinda nyumba yake yeye. Na sisi hebu tusome Alamtara moja, kila mmoja asome moja kwa idadi ya tuliopo hapa. Tusome Alamtara moja moja ili yule ambaye atakayethubutu kutaka kuvunja nyumba ya Mwenyezi Mungu hii na mahala popote, basi ile Alamtara ifanye kazi yake. Ile Alamtara ifanye kazi yake kuilinda nyumba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuisome bila bismillah, kwa sababu hatutaki huruma za Mungu katika hili. Kwa hiyo tunasoma bila ya bismillah, hatutaki huruma ya Mungu katika hili, ila Mungu ailinde tu nyumba yake. Aya. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul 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 faj'alahum ka'asfin ma'kul. Basi tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailinde nyumba yake, ahifadhi. Na sisi tuendelee kujipanga kufuata taratibu kwa mamlaka zetu ili hatimaye tukae kwa salama na amani. Kwa mimi nawashukuruni kwamba nia na dhamira ni njema, nia na dhamira ni njema, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuabudiwa katika kipande hiki, Kwa Waislamu ambao hawakuwa na eneo la kufanya ibada. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zetu, awarehemu wazee wetu waliotangulia, atusamehe dhambi zetu mbalimbali, aendelee kumuhifadhi na kumlinda mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambarikie katika shughuli zake. Kila anayemkusudia kwa ubaya na shari, Mwenyezi Mungu amuangamize yeye. Amsimamie pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza la mawaziri na watumishi wote wa serikali. Kila mmoja afanye kazi zake akiwa na afya njema, na Mwenyezi Mungu ambarikie katika shughuli zake. Mwenyezi Mungu, tunakuomba haya kwa rahma zako, tunakuomba haya kwa utukufu wa Qur'ani yako ambayo iliyoshuka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimina walhiqna bis salihin. Allahumma man kadana fakidhu wa man adana fa'adih wa man arada su'an alaina fasallithu bisayfi intiqam hatta yatamanna al-maut wa lam yajidhu bi'izzatika wa qudratika innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.